Ni shangwe, nderemo na furaha yenye majonzi kwa wahitimu wa Chuo cha Maendeleo Masasi waliodhaminiwa masomo na shirika la Social Action Trust Fund, yaani SATF. Wahitimu hao 50 ambao wameshiriki mafunzo kwa fani mbalimbali za ufundi chuoni hapo wameonyesha uwezo wao kwa kuelezea wadhamini hao walichokipata ndani ya miezi 6 ya masomo.
Maana sasa hivi hatukuwa katika hali kama hii, na imani sisi tumeondoka majumbani mwetu, hatukuwa tunaweza kutengeneza kitu kama hichi, ila sasa hivi tunaonyesheni vitu kama hivi. Kwa hiyo tuna kitu ambacho mmetuwezesha nyinyi.
Weka maji kwenye beseni ya kunawia sentimita 60. Kwa hiyo tunaposema hivyo tunataka kujua utofauti. Bomba ipi inatoa maji taka na bomba ipi inapeleka maji safi. Kwa hiyo hatufungi fungi, tunafunga kwa kutumia vipimo maalum.
Kwa ajili ya wanafunzi wa hapa hapa ambao wanapatikana FDC. Mahesabu ndio haya hapa, nusu kanzu hii hapa.
Mbali na uwezo huo walioonyesha, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Masasi Salum Gembe, kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo, ametoa pongezi za dhati kwa shirika la SATF kwa uwezeshaji huo.
Nimefurahi sana kwa hali hii kukutana na mkurugenzi wa SATF. Hongera sana kwa unayoyafanya. Nimekuwa mara kwa mara napata nafasi hii kushiriki kwenye mahafali ya chuo hiki. Imekuwa bahati nzuri na mimi nimekuwa mdau wa chuo, na niwapongeze sana walimu kwa kazi kubwa ambayo wamefanya wa chuo hiki. Kwa kweli chuo hiki cha FDC Masasi nimeona improvement kadri ninapokuja, nimeona ushiriki wa wanachuo. Sasa leo kupitia igizo nimejifunza mengi juu ya SATF.
Licha ya pongezi nyingi walizopata toka kwa wahitimu pamoja na mgeni rasmi, mkurugenzi wa shirika la SATF Beatrice Mgaya ameahidi kufanyia kazi baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi huo kama vile kuchelewesha kwa kadi za CHF kwa wanafunzi hao, kwani wao furaha yao ni kuona wanatengeneza vijana wanaoweza kwenda kujitegemea mtaani.
Lakini eneo la kufanyia orientation vijana tutalifanyia kazi, hilo ni la kwetu, tunalichukua pia tutalifanyia kazi, na maeneo mengine yote ambayo tunapaswa kuboresha tutafanyia kazi. Sababu kutangaza kazi, pakiwepo kuna mradi wote umekuja, una nguvu sasa ya kwenda kuomba kazi kwa sababu una ujuzi na utakuwa na cheti. Mimi jambo ambalo naweza kusema, nashukuru sana, nimeona kazi zenu, nimefurahishwa na tumeona kwa muda mfupi vitu gani ambavyo mmeweza kuzalisha na hata kutengeneza. Tunajisikia fahari sisi kama wahadhiri, lakini pia hata walimu kwa kipindi kifupi kuweza kutengeneza